Kuna haja kuogopa ya kwamba utaingia gharama kubwa ukipatikana uwe COVID positive. Kuna kitu ya kuogopa, mujitoe, mupimwe, mutibiwe kama ikiwa mnakuwa positive.
Kufikia sasa hakuna ile dawa ambayo inatibu COVID, lakini ile ambayo itaweza kusaidia ni ile hali ya kudumisha usafi, hasa wa kuosha mikono. Saa yote kuosha mikono na sabuni na maji yanayotiririka.
Muliko la Kaya.
Shule zote humu nchini zitasalia kufungwa hadi janga la korona lidhibitiwa, asema Waziri Magoha. Dkt. Mwangangi asema wanaotumia njia za mkato kupenya kaunti zilizofungiwa watachukuliwa hatua. Na shirika la Muhuri la mshtaki Waziri Matiang'i, Mutyambai na Kihara kwa kuendelea kuwazuilia Wakenya 7. Karibu kwa Muliko la Kaya awamu ya saa 1 jioni. Naitwa Mwahoka Mtsumi. Serikali imetangaza kuwa shule zote humu nchini zitasalia kufungwa hadi pale itakapodhibitiwa kuwa wanafunzi na walimu wako salama kurejea shuleni wakati huu wa janga la korona. Akitoa tangazo hilo, waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha amesema shule na usalama wa wanafunzi na walimu ni muhimu na hawezi kuruhusiwa kurejea shuleni wakati maambukizi ya virusi vya korona yanazidi kuongezeka kila uchao. Waziri Magoha amesema serikali haiwezi kukubali kupoteza maisha ya wanafunzi na walimu kwa kufungua shule, akidokeza kuwa swala hilo bado linashughulikiwa kwa undani zaidi na wala huu sio wakati mwafaka wa shule kufunguliwa. Hata hivyo, amegusia swala la wazazi na shule za kibinafsi ambao wanadai shule hizo zinawatoza karo wakati huu wa janga la korona. Waziri Magoha amesema wazazi wanafaa kuelewana na walimu wa shule hizo, kwani walimu wanahitaji mishahara ya kujikimu kimaisha. Kauli yake imejiri baada ya jopo la kuangazia iwapo shughuli za masomo zinafaa kurejea shuleni, huku jopo hilo likipendekeza shule kufunguliwa mwezi Septemba na mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE kuandaliwa Februari mwaka ujao.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Wizara ya Afya nchini imeonya Wakenya dhidi ya tabia ya kutumia njia za mkato na kupenya katika kaunti zilizofungwa kutokana na ongezeko la maambukizi ya korona, ikisema watu hao wataadhibiwa. Akihutubia wanahabari katika kikao cha kila siku cha kuhamasisha umma kuhusu janga la korona, katibu mkuu msimamizi katika wizara hiyo Dr. Mercy Mwangangi amesema Wakenya wanafaa kukomesha tabia hiyo.
A worrisome trend. There are individuals who are using unofficial routes to get in and out of restricted areas.
Kuna mienendo mingine ya kutia hofu. Kuna watu wanatumia njia haramu. Hizi ni njia za mkato kuingia na kutoka katika maeneo yaliyowekewa marufuku.
And we would to remind such people that Nairobi and Mombasa are the counties that have the highest number of and therefore sneaking out of these areas equivalent to sneaking the virus into other counties.
Na tungependa kuwakumbusha watu kama hao kwamba Nairobi na Mombasa ndio kaunti ambazo kwa sasa ziko na idadi kubwa ya maambukizi.
Those engaged in this practice may think that it is heroic, but remind such people that Nairobi and Mombasa are counties that have the highest number of infections, and therefore sneaking out of areas is equivalent to sneaking the virus to other counties.
Na hivyo basi kutoka katika maeneo haya ni sawa na kupeleka maambukizi katika kaunti zingine. Na wale wanaohusika katika zoezi hili wanaweza dhani ni ufahari, lakini ni muhimu kwao kukumbuka kwamba wamechukua virusi hivyo kwa familia zao na marafiki.
And those engaged in this practice may heroic, but it is important for them to remember that they have simply taken virus to their families and friends.
Hivyo basi tunawatahadharisha kuchukua vitendo na kuhakikisha tuko macho kama jamii na tunaweza kuripoti kwa polisi mtu yeyote ambaye anaweza kuwa amesafiri hivi majuzi kutoka Nairobi ama Mombasa.
And we therefore caution them to take action and to ensure that we are vigilant as a community and that we are able to reach to the police anybody who may have recently traveled from Nairobi or Mombasa.
Akigusia takwimu ya maambukizi ya virusi vya korona, Dr. Mwangangi amesema katika muda wa saa 24 zilizopita amefanyia vipimo sampuli 3813 na kubaini kuwa watu 127 wamepata maambukizi hayo na idadi hiyo kuongezeka hadi watu 1745. Mwangangi amesema watu hao 127 wote ni raia wa Kenya, na kaunti zilizoorodhesha idadi kubwa zaidi ya maambukizi ni kaunti ya Nairobi na visa 76, Mombasa visa 19, Busia visa 16, Uasin Gishu visa 8 miongoni mwa kaunti zingine.
We have recorded another high of 127 positive cases out of 3,831 samples tested.
Tumenakili idadi nyingine kubwa ya visa 127 vya maambukizi kutoka kwa sampuli 3831 zilizofanyiwa uchunguzi.
We therefore now have confirmed 1,705 positives in the country. Today, we have recorded another high of 127 positive cases out of 3,831 samples tested.
Hivyo basi sasa tumethibitisha visa 1745 vya maambukizi kote nchini. Visa vya maambukizi hivi leo ni vya Wakenya na visa hivi vimegawanyika kama ifuatavyo.
We therefore now have confirmed 1,745 positives in the country. Today's positive cases are Kenyan.
Nairobi tuko na 76, Mombasa 19, Busia 15, Uasin Gishu 8, Kiambu 2, Kajiado 5 na Isiolo 1.
These cases are spread as follows. In Nairobi, we have 76, in Mombasa 19, in Busia 16, Uasin Gishu 8, Kiambu 2, Kajiado 5, Isiolo 1.
Hata hivyo, amesema watu 17 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona korona na idadi hiyo kuongezeka hadi watu 438, huku watu 4 wakipoteza maisha yao na wote wanatokea kaunti ya Mombasa.
To inform you that we've discharged 17 patients from our hospitals today, bringing the total number of recoveries to 438.
Ningependa kuwajulisha kwamba tumeruhusu wagonjwa 17 waliopona kwenda nyumbani kutoka kwa hospitali zetu hivi leo, ikipelekea idadi kamili ya waliopona 438.
And we therefore continue to appreciate the good work by our healthcare workers. However, we are saddened again to report that today we have lost 4 more patients to this disease, and all of them are from Mombasa.
Na hivyo basi tunaendelea kushukuru kazi njema ya wahudumu wetu wa afya.
The good work by our healthcare workers.
Hata hivyo, tunahuzunika tena kuripoti kwamba hivi leo tumepoteza wagonjwa 4 zaidi kwa ugonjwa huu, na wote wanatoka Mombasa.
However, we are saddened again to report that today we have lost 4 more patients to this disease, and all of them are from Mombasa. We do extend our sincere condolences and sympathies to the bereaved families and friends.
Tunatuma pole zetu kwa familia zao.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tuelekee kule kaunti ya Lamu ambapo baadhi ya viongozi wa kijamii katika kaunti ya Lamu wamelalamikia kuzorota kwa shughuli za kibiashara katika kaunti hiyo baada ya serikali kufunga mpaka wa Kenya na Somalia. Mwenyekiti wa shirika la kijamii la Shungwaya Welfare Association, Mohamed Mbwana, amesema kwa sasa imekuwa vigumu kwao kujikimu kimaisha, akipendekeza serikali kuweka mikakati mwafaka kuboresha shughuli za kiuchumi. Mbwana amesema biashara kama vile uuzaji wa miraa na muguka inaendelezwa katika kaunti hiyo, huku zile za samaki zikifungwa licha ya jamii ya kaunti hiyo kutegemea sana pakubwa biashara ya samaki.
Leo pia tunaona miraa kwamba ni ulevi, lakini tukaona kwamba biashara hii kwamba imeruhusiwa katika maeneo ambayo kwamba sisi wengine tumefungiwa, hususan mipaka yetu ya Somalia. Sisi ambao kwamba tegemeo letu kubwa ambalo tulilonalo ni uvuvi ya kutoka Somalia, ambao kwamba ndio unaosaidia watu katika biashara zao, lakini miraa kila siku zinakwenda gari 4, lakini samaki kwamba kumefungiwa watu wasiweze kuendeleza kazi hizo. Kwa hivyo huu waonyesha wazi kwamba ni ukabila.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Katika kaunti ya Kwale ni kuwa serikali ya kaunti ya Kwale imeelekeza kidole cha lawama bunge la kaunti hiyo kwa kukosa kupitisha bajeti ya takriban shilingi milioni 160 ili kusaidia wakazi kupata chakula kufuatia janga la korona. Gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya amemtaja spika bunge hilo Sammy Ruwa kama anaingiza siasa kwenye swala hilo ili kujitafutia umaarufu wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Hii pendekezo ya kusaidia wananchi ndivyo wananchi wetu waweze kumudu hali yao ya maisha. Lakini naona hii supplementary budget imeingizwa siasa, kwa sababu speaker wa County Assembly Sammy Ruwa na watu wachache wana njama ya kukwamisha hii supplementary ili wananchi wasisaidike, ili serikali isinunue chakula, ili yeye aendelee kutafuta chakula kidogo kidogo na kujitafutia umaarufu wa kisiasa.
Gavana Mvurya amewataka wajumbe bunge la kaunti hiyo kuweka kando siasa na kuangazia maswala yanayomhusu mwananchi wa mashinani na wala sio kudinda kupitisha bajeti hiyo ya ziada kwa maslahi yao binafsi.
Kama ni siasa ya 2022 ina wakati wake. Kama ni siasa tunaijua, tushaifanya na tutaifanya. Wakati huu ni wakati ambao tunataka kila kitengo ya serikali iweze kusaidia wananchi. Nimeona wengine wakaingia kwa gazeti wakasema sisi hiyo 160 million hatutapitisha mpaka Mvurya aweke mambo ya afya na maji. Maneno ya afya tumezingatia kila wakati. COVID hospital iko na vitanda 60, tuko na ventilators.
Kauli ya gavana huyo Mvurya imejiri baada ya kiongozi walio wengi katika bunge la kaunti hiyo Raia Mkungwe hivi majuzi kudai kuwa gavana huyo wa Kwale ameshindwa kuboresha sekta ya afya wakati wa janga la korona na kuangazia maswala ya chakula.
Badala tuchukue pesa tununue maharage na mahindi, kwanza cha kwanza cha msingi, hospitali zetu hazina vifaa vya kuweza kupambana na ugonjwa huu. Kama mnavyojua nyinyi mwaishi hapa ndani ya Kwale, hospitali ya Lungalunga haina ventilator. Mgonjwa wa COVID shida yake kubwa ya mwisho ni kutopumua, anataka mashine ya kumsaidia inaitwa ventilator. Hataki maharagwe mgonjwa huyu, ama hataki mchele ama mahindi.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Wauzaji ngono katika kaunti ya Mombasa wamelalamikia kubaguliwa katika mgao wa chakula cha msaada na mahitaji mengine ya msingi yanayotolewa na serikali ya kaunti hiyo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Nikoko Ijua Afrika linalotekeleza mradi wa afya na lishe kwa wauzaji ngono hao katika kaunti hiyo, Marilyn Laini, amesema wauzaji ngono hao wameathirika pakubwa na janga la korona na wanastahili kujumuishwa katika mgao huo wa chakula.
Nimejaribu sana kuhimiza, nikaomba hata mpaka county government. Saizi wanapotoa mgao wa chakula, kuna maeneo ambao hawakufikia. Hakuna sex worker hata mmoja ambaye aliandikwa ambaye ako katika hiyo ration ya chakula. So una realize na saizi kitu ya kwanza ilifanyika venye walifanya lockdown ilipokuweko, bars, brothels na kila maeneo ambayo sex workers walikuwa wanaenda kutafuta clients zilitangulia kufungwa. Plus lockdown ikafanya some of them wakakuwa lockdown away from their families.
Maryline amesema hali ya afya kwa wauzaji ngono hao imedidimia huku wale wanaoishi na virusi vya korona wakikosa kumeza dawa kutokana na ukosefu wa chakula.
Jana peke yake nilipata simu 5 nikiambiwa tafadhali, kuna sex workers kama watano ambao wanahitaji counseling kwa sababu wameacha kumeza dawa, hawana chakula, hawana pesa, na inamaanisha hali yao imeanza kudhoofika kabisa, tukiwawacha watakufa. Yaani nataka kuonyesha katika yale mazingira yote yale wanaweza kusurvive. Instead ya watu kukufa ama au kwenda kuambukiza na kueneza virusi kwa watu wengine kwa sababu ya COVID, tutatibu COVID na watu wengine watakuwa wameambukizwa na HIV. Na tunavyojua saizi Septrin hakuna na government hainunui.
Hata hivyo, amehoji kuwa shirika hilo linajizatiti kutoa mafunzo kuhusu afya na ushauri kwa wauzaji ngono hao ili waibuke na njia mbadala ya kujikimu kimaisha badala ya kutegemea uuzaji ngono.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Katika masuala ya mahakamani ni kwa shirika la Muhuri limemshtaki mkuu wa sheria nchini Paul Kihara, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i na inspekta mkuu wa polisi nchini Hilary Mutyambai kwa kuendelea kuwazuilia Wakenya 7 katika eneo la Ras Kombani kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Shirika hilo limewasilisha rasmi kesi mahakamani likitaka kuachiliwa huru kwa Wakenya hao waliosafiri hadi nchini Somalia mwezi Januari mwaka huu kufanya kazi katika kampuni moja ya uhandisi ya Solution Engineering eneo la Kisimayu. Muhuri kupitia wakili mwenyekiti wake Elefa Lifa imesema 7 hao ikiwemo Patrick Mwangala, Martin Mwangazi, Michael Mjala na wengineo wanapitia hali ngumu ya maisha kwa kulala nje na bila chakula tangu mwezi Aprili mwaka huu. Alifa amemkosoa kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia kwa kuzuia watu hao kuingia humu nchini na kuwanyang'anya vyeti vyao vya usafiri, huku shirika hilo likitaka Wakenya hao kuruhusiwa kurudi humu nchini. Shirika hilo limeshikilia kuwa litafuatilia kesi hiyo mahakamani hadi pale Kihara, Matiang'i na Mutyambai watakapotoa maelezo rasmi kuhusu kuachiliwa kwa saba hao, kwani wanaendelea kuteseka ili hali sio wahalifu.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Ni wazi kuwa hii unaotegea ndio Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, 93.1 Mombasa, 99.7 Malindi, 94.9 Voi na 88.5 Lamu na viunga vyake. Unaweza pia kufuatilizia taarifa zetu kupitia wavuti wa www.radiokaya.co.ke na pia katika mtandao wa Twitter, Facebook na Instagram @RadioKaya. Kufikia hapo sina la ziada la tu kuhitimisha Muliko la Kaya. Naitwa Mwahoka Mtsumi.
Na hilo ndilo Muliko la Kaya. Kwa habari za mashinani kutoka kila pembe ya mkoa, taifa zima kwa ujumla na hata za kimataifa, usikose kusikiliza Muliko la Kaya.